Mheshimiwa Justin, jiandae Mheshimiwa Katambi. Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii na mimi kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa uhai na mimi niweze kuchangia hoja hii. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi ambayo anaifanyia nchi yetu, hata kwa kutangaza nafasi za ajira kwa vijana wetu ambayo itapunguza kwa kiwango fulani changamoto ya ajira kwa vijana wetu wengi walioko kwenye maeneo tofauti. Jambo la pili ni washukuru waziri na naibu waziri wa wizara hii. Hawa ni miongoni mwa wachache sana waliowahi kutembelea Kilolo tangu nimekuwa mbunge kwa nyakati tofauti. Jimbo la Kilolo halipokei mawaziri wengi wala manaibu, lakini hawa wawili wote wamekwisha kufika. Lakini nimkumbushe Mheshimiwa Naibu Waziri, ulipokuja ulikuwa na kaahadi kako kwa kupitia TASAF kukamilisha ujenzi wa zahanati mbili ambazo wananchi wameziibua, zahanati ya Winome na zahanati ya kijiji cha Mkalanga. Nikukumbushe ndugu yangu kwamba wale wananchi wanakumbuka ziara yako na wanajua wewe ukitoa ahadi huwa unazitekeleza, na kwa hiyo na hiyo nayo utaitekeleza kama ulivyokuwa umeahidi. Na mimi nitaendelea kukukumbusha kila tunapoonana mpaka hapo utakapotimiza ahadi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie dhana ya kujitolea na jinsi inavyofanywa hapa Tanzania na athari zake kwa vijana wetu ambao wanajitolea. Tanzania ina baadhi ya kada ambazo zina mfumo wa internship kama udaktari, na lengo lake huwa ni kupata uzoefu, ina mwongozo, ina namna ya kupata posho, na kwa kweli imeundwa vizuri. Kwa hiyo si kwamba Tanzania hatuna uzoefu wa jinsi ya kufanya internship, tunao na tungeweza kujifunza kupitia madaktari. Lakini kwa bahati mbaya mfumo huo serikali haijataka kuuchukua kwa kada nyingine, na tangu tumekuwa kwenye kamati ya usemi tuliomba kwamba mwongozo utakaotengenezwa utoe fursa ya internship iliyoorganiziwa vizuri, tangu upatikanaji wa watu kwenda kwenye internship wanapatikanaje, ili kuondoa uwezekano wa watoto wa walimu wakuu wa shule na watoto wa wenye viti peke yao kupata nafasi za internship. Ili kuondoa upendeleo, lazima kuwe na namna bora ya kupata watoto wa kujitolea kwenye hayo maeneo, kwa sababu hata kujitolea huwa ni fursa. Lakini jambo la pili, ukishapata mwongozo huo, lazima kuwe na muda maalum wa kujitolea, lakini namna ya kuwapa motisha wale wanaojitolea. Sasa kama kwa mfano Tanzania tungeweza kufanya kila halmashauri iwe na vijana angalau 100 wanaojitolea, maana yake kila mwaka tungekuwa na vijana 18,400 kwenye maeneo mbalimbali wanajitolea, nao ni wengi, ingetosheleza kwa angalau kuwapa nafasi ya kupata uzoefu. Lakini jambo hili tumelizungumza muda mrefu, lakini utekelezaji wake umekuwa kwa kuchelewa. Lakini sasa mkiwa na database nzuri ya kujitolea, faida yake ni kwamba inapokuja wakati wa ajira tusingekuwa na kizungumkuti cha kusema kwamba hatuwezi kutumia hii nafasi ya vijana kujitolea kwa sababu hatufahamu. Kwa sababu siku za nyuma imesemwa kwamba haitumiki nafasi ya vijana wanaojitolea kwa sababu inaogopwa kwamba vijana wanaweza kufoji, wanaweza kafanyaje. Hivi madaktari wanapofanya internship, daktari anaweza akafoji. Kwa nini kwa mfumo ule ule isitumike kwa watumishi wengine, walimu, sekta za afya za chini, ili tuwe na uhakika kwamba huyu amejitolea, assessment zimefanyika, na kwa hiyo inapofika wakati tunasema huyu aingie kwenye ajira kwa sababu amejitolea, inakuwa inajulikana kabisa kwamba kweli huyu amejitolea na tathmini zake zipo. Mimi niombe sana kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Waziri umesema kwamba mwongozo huo upo, uzingatie haya mambo, wanapatikanaje, wanasimamiwa na nani, assessment inafanywa na nani, wanalipwaje, na baadaye uwezekano wa acceleration ya wao kuajiriwa unakuwaje, ili tuweze kuondoa changamoto hiyo. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza ni kuhusu watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Hawa ndio ambao wanaona kwenye vijiji. Serikali za mitaa kwa kiwango kikubwa ndio wanaotegemewa kuwahudumia Hawa watumishi kila siku, wananchi kila siku. Lakini kwenye maeneo mengi kuna upungufu mkubwa sana wa watendaji wa vijiji na watendaji wa mitaa, na badala yake wanaokaimu ni baadhi ya viongozi kama wenye viti wa vitongoji au wananchi wanaojitolea ambao uelewa wao dhidi ya hiyo kazi si kubwa. Tukumbuke hawa wanakuwa na mihuri, wanakuwa wanaweza kukusanya baadhi ya mapato, na kwa hiyo wanapopata mafunzo kwenye hivi vyuo vyetu huwa wanapata uelewa wa jinsi ya kufanya haya mambo. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ulikuwa pale Iringa mjini na najua uliona upungufu ule ulivyokuwa, lakini je, ufikirie kwenye zile kata zote ni nani alikuwa na kaimu wakati wale watu hawapo? Na hii namna ya kukaimu, hata hakuna mwongozo wa jinsi ya kukaimu, kwamba kama kijiji hakina mtendaji awepo nani, haupo. Kwa hiyo ni mtu yeyote yule ambaye mwenyekiti wa kijiji ataona anafaa, basi huyo ndo atakaimu. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza kuwe na maelekezo maalum kwamba kijiji kama hakina mtu ni nani anakaimu. Lakini pili, kufanya haraka kuhakikisha kwamba vijiji vyote vina watendaji, kwa sababu wanafanya kazi kubwa na muhimu sana kwenye hayo maeneo. Lakini jambo la pili, hawa watu wanatoka kwenye vyuo na siku hizi angalau unakuta mzazi amejitahidi, amejichangachanga, amepata 350,000, kamnunulia ka laptop ili afanyie kazi. Wanapofika sasa kwenye ofisi zenyewe za kata na za vijiji, hakuna laptop, hakuna printer, barua zinaandikwa kwa mkono. Sasa swala ni kwamba je, tumeshindwa kweli kutengeneza mfumo mzuri wa angalau kuhakikisha kwamba kuna vitendea kazi na teknolojia inayofaa? Maana yake imefika wakati pia hata wao wenyewe jinsi ya kufanya vitu kwenye halmashauri wanatakiwa wafanye kwenye mfumo. Unafanyaje kazi kwenye mfumo wakati kitendea kazi hauna? Sasa mimi nafikiri kuna haja ya wizara yenu na TAMISEMI kuzungumza kuhakikisha kwamba angalau hawa watumishi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wanapata laptop. Kama serikali ikiona kwamba zile mpya ni gharama, zipo used, tutawaonyesha, tutaenda tutanunua, wapewe. Manake hata wakiwa kwenye vyuo walitumia hizo. Kwa hiyo sasa anaporudi huku hawezi kuchukua nyumbani kwake aje atumie huku. Hilo ni litakuwa limeboresha sana utendaji wao kazi. Wataandika hizo barua kwa kutumia hivyo, wataweza kufanya hivyo vitu kwenye mfumo, lakini pia tutakuwa tumeboresha mazingira yao ya utendaji kazi. Jambo la tatu ambalo ninataka nizungumzie ni hili swala la wastaafu na mafao yao, hasa wakati wanapoenda kudai na kukuta kwamba serikali haikupeleka michango, na hii inaweza kawa ni halmashauri au idara nyingine yoyote ya serikali. Halafu yule mtumishi anaambiwa yeye atoe hela zake ili mishahara itimie ndipo alipwe mafao, na hili linafanyika na ushahidi upo. Kwa hiyo sasa mimi ninachofikiri ni kwamba, na yule mzee unakuta anastaafu, anazunguka, anaenda, anarudi, ataenda NSSF, sasa hivi mifuko imeunganishwa, ataenda na kwingine. Mimi nafikiri ni wajibu wa yule ambaye kwenye lile eneo analostaafu, yule anayemstaafisha kuhakikisha kwamba huyu mzee mstaafu mafao yake yanapatikana na michango yake yote inapatikana, badala ya kuacha wazee ambao wamelitumikia taifa wanateseka kwa muda mrefu wakitafuta namna bora ya kupata mafao. Jambo hili kwa kweli linakuwa linawaumiza sana wazee wetu, na mimi sidhani kama serikali imeshindwa. Pengine ni vizuri kufanya tathmini, ni wastaafu wangapi sasa hivi michango yao haijapelekwa na ni nani alizembea, na kwa hiyo ili aliyezembea apeleke na wastaafu wanapostaafu waweze kupata mafao yao bila shida. Na pengine ni vizuri, ni kweli kuna namna ya kusema mtumishi anaenda kwenye mfuko kuangalia mwenendo wa mafao yake kila wakati, lakini pia ni wajibu wa mwajiri kuhakikisha kwamba anapeleka ile michango yake kila wakati. Kwa hiyo kila upande utimize wajibu wake, lakini inapotokea serikali haikupeleka michango, basi mara yule mtumishi anapostaafu pengine kutengenezwe mfuko maalum utakaolipa yale mafao ili mtumishi alipwe, halafu nyinyi muendelee kumtafuta yule ambaye alikuwa hakupeleka hayo mafao. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni wakati ambapo inatokea watumishi wanaomba kuhama, hasa wale wanaotaka kuhama kwa sababu ya ndoa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wako kweli watu ambao nakuta, kwa mfano mtu anataka kutoka kwenye wilaya ya mojawapo ya wilaya za Kigoma kule Buhigwe, anataka kuja Kilolo tena vijijini kwa sababu anamfuata tu mke wake au mume wake. Sasa ziko nyingi ambazo ni halisi, lakini nadhani kumetokea dhana kwamba Ndoa inatumika kama kisingizio cha kuhama. Kwa hiyo hata wale halali hawahudumiwi na hawapewi umuhimu wake. Mimi nafikiri sisi wote tunafahamu umuhimu wa familia na tunafahamu umuhimu wa kuhakikisha kwamba watumishi wanakuwa kwenye eneo moja, hasa pale ambapo hizo sehemu zote zina upungufu, kwa sababu anayehama kutoka kwenye kijiji
Asante Mheshimiwa Justin, asante sana.
sana na.
Waheshimiwa wageni waliopo bungeni jioni hii, wageni wa waheshimiwa wabunge, wageni.